Inaweza kutunza uponyaji na ufungulivu wenu pia. Ile shauku ya Mungu kuongezeka ndani yenu pia. Haleluya. Basi weka mkono wako mmoja kichwani, mkono wako mmoja weka moyoni mwako. Sikiliza, ninapotamka utaona nguvu ya Mungu. Wengine mtasikia kupepesuka tu, hakuna atakayedondoka. Lakini miguu nayoiachilia jioni hii kwa hiyo fungulivu tena na kukimarisha tena ndani yako, upate kutunza nguvu za Mungu ndani yako pia, na ule ukombozi wa uzima uweze kudhihirika ndani yako pia. Jioni ya leo utatoka kama ulivyokuja, bali utaondoka na kitu kingine kabisa cha uzima na ufunguo ndani yako. Basi weka mkono wako kichwani kabisa, uweka moyo wako, mkono wako mmoja moyoni. Nataka niachie nguvu ya Mungu na kuigisha mkono wako namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, nakushukuru kwa ajili ya jioni na saa hii kwa ajili ya watoto wako Bwana. Nataka nguvu ya Mungu ndani yao sasa Bwana, kwa ajili ya ukombozi, ufunguo tena na jinsi wao waweza kutunza muujiza uliopokea Mungu. Baba, kuna ambao waponya, kuna ambao wafungua, kuna ambao wafungua malango yao na baraka zao Bwana. Ninataka nguvu yako sasa Roho Mtakatifu iwaguse kila mmoja tena, kila mmoja tena kwa jina lako Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu iwaguse tena Bwana, iwafungue tena jambo kwenye ugonjwa wote natamka uponyaji, kwenye kifungo chochote natamka afunguke tena katika jina la Yesu. Natamka kwenye vizazi vyao, kwenye vizazi, kwenye vizazi, natamka operation ya Roho Mtakatifu kufunga hali yote adui, kuondosha hali yote adui katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hali yote adui na amuru iwaachilie sasa, ndio na amuru iwaachilie sasa, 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 kila adui yote katika mwili wao, ndio na ndio Mungu, ndio na watu wa Mungu, ndio kila mmoja watu wa Mungu, lakini utadondoka, utadondoka, utadondoka. Nguvu yetu kudondosha pande ya Mungu ifanye kazi ndani yako, ifanye kazi katika mwili wako, na amuru mambo yote ya giza katika mwili itoke sasa, iwachie sasa katika jina la Yesu. Mambo yote ya giza, magonjwa yote ya giza, nimeamuru yawachie sasa, yatoweke sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo chafunga nafsi zao, nafsi zenu, natamka sasa hicho vifungo vyote majina yao vikatika tena sasa kwa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yes, asante Yesu Kristo. Natamka uzima, natamka uzima, pokea uzima, ndio, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Natamka katika jina la Yesu Kristo uhai wa kimungu upate nafasi katika moyo wako sasa, ndio. Natamka uhai wa kimungu ukujilie ndani ya moyo wako sasa, ndio. Kila mmoja, kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, muwe hai, muwe wazima katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja sema asante Yesu, nimepokea uponyaji, nimepokea badiliko. Na watangamikia kila mmoja wote mahali hapa. Kila hitaji lilokuja nalo umetamka limepokea uponyaji. Sema amina. Amen. Kila hitaji lilokuja nalo umetamka umepokea uponyaji. Mungu ameligusa kwa nguvu zake. Vitu utaanza kuona mabadiliko hata sasa, sawa? Kwa matamko hayo utaanza kuona mabadiliko kabisa. Amen. Kama sadaka yako weka juu madhabahuni tu kwa Bwana. Ndio tumefika kabisa mwisho wa ibada yetu siku ya leo tena. Tutakutana tena siku ya Ijumaa. Na Ijumaa nitakuombea kwa karibu zaidi sasa. Sitakuwa na somo zaidi. Somo la leo tumelimaliza kwa ushujaa. Nataka Ijumaa nikuhudumie tena. Unanisikia mtu wa Mungu? Ijumaa tena.